Makofi na vigelegele tena. Makofi na vigelegele zaidi tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kuwa hapa mbele. Napenda hii podium.
Asante.
Najisikia kama mama vile.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiswahili changu sio kizuri, nitachanganya kidogo na Kiingereza.
Karibu.
Ngoja ni summarize kidogo kuhusu mama. Mama alikuwa, mom was close, somebody close to God.
Mama alikuwa karibu sana na Mungu.
Sijui kama mnanielewa hapo. She was a little woman.
Alikuwa mama unaweza kumuona kama wa kawaida wa kiasi.
I was never very proud of my mom because of her size. She used to be so little with no meat in her. So I used to envy the other guys, my friends and them, that
Nimeacha flow kwanza afu mimi summarize sentence mbili tuendelee. Sasa mkitaka nataka neno baada ya neno. Baba basi usiteme sana.
Okay. Nachojaribu kusema alikuwa hana nyama. Wazazi wengine walikuwa wanene. Mama yangu.
Wakati wanakuwa na Tibe, mama late hakuwa na nyama mnene sana, alikuwa mwembamba. Wakati wanakuwa.
Kwa hiyo mimi nikawa na wish nasema, mamangu sasa yeye apate nyama nyama na mimi nijigambe kwa watu. Anyways, wazungu wanasema small things, big things come in small packages. Ndio
Vitu vikubwa huwa vinakuja na package fulani hivi ndogo.
mimi I never really knew what that was. Mpaka sasa hivi ndo naanza kuelewa kuwa mama yangu kumbe alikuwa ni mama mdogo, lakini alikuwa na vitu vingi kwenye huo mwili wake mdogo. I used to ask my mom that why, how, like I needed to know the talent that she had.
Alikuwa anamuuliza mama, alitaka kujua alikuwa na talanta gani.
I wanted to know, everything she was touching was turning into gold.
Alichokuwa anakigusa chochote mama mchungaji kwa kinabadilika kinakuwa dhahabu.
And you can see how her business grew.
Unaweza kuona biashara zake zote zimekuwaje.
So I used to always ask her, Mom, just show me your skills so that I would know how to turn things into gold.
Alikuwa anamwambia, naomba mama uniambie uweledi wako kwenye kufanya vitu, kwa sababu kila unachokigusa kinabadilika kinakuwa dhahabu.
She didn't just turn the business into gold, she also turned people into gold.
Sio tu kubadilisha biashara zikawa dhahabu, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuwabadilisha watu wakawa dhahabu.
The good example is you, Harris.
Mimi ni mfano halisi.
Nadada Angela.
Na Angela pale, sisi ni mifano ambayo watu tulibadilishwa, tumekuwa dhahabu zinazong'aa namna hii.
By the way, guys, I like your work of art, and you're doing a good job. Keep on.
Anatupongeza, tunafanya kazi nzuri za kuhamasisha na kuongoza, ametuambia tuendelee.
She was so strange how the way she used to show her love to us.
Alikuwa haeleweki jinsi ambavyo anatuonyesha upendo wake sisi.
I got married 7 years ago,
Nimeoa miaka 7 iliyopita.
but I didn't understand how she used to love my wife more than me.
Hajawahi kuelewa jinsi mama alivyokuwa anapenda mke wake kuliko yeye ambavyo alivyokuwa anampenda.
But what I got to tell my wife is that you were lucky and special because you got to experience that.
Alikuwa anamwambia mke wake, wewe ni wa maana sana kwa sababu unatakiwa upate uzoefu kutoka kwa mama yangu anavyokupenda wewe kuliko anavyokupenda mimi.
And what I got to tell my wife is she owed it to my mom. She needs to love 110% more because what kind of love my mom showed her, because she's not here, then she got to love me more.
Mke wa Tibe, sikiliza hili na sauti nimeongeza. Semeni amina. Kwa jinsi mama mkwe wako alivyokupenda, basi wewe unatakiwa umpende mume wako kwa asilimia zinazozidi zaidi. Anaelewa Kiswahili? Okay, afadhali. Maana hiyo kutafsiri Kiswahili Kiingereza nao pia ni shughuli.
So anyways, let me tell you another story the mom and my wife had.
Ngoja nikwambie hadithi nyingine nzuri kuhusiana na mama yangu na mke wangu.
By the way, my wife came from St. Mary, also went to St. Mary's.
Kama hamjui mke wake, yeye alisoma Santa Maria. The product of mama.
I didn't meet her there.
Hajakutana naye pale shuleni.
I just got to make that clear.
Lazima mjue sio kwamba alikuwa ni mzazi ambaye ananyapia nyapia. Hajakutana naye shuleni.
Anyways, my mom was a good friend of their family, my wife's family.
Mama yangu alikuwa ni rafiki mzuri sana wa familia ya mke wangu, yani mke wake.
So my wife used to go to her house and pray for her, pray for all of them.
Mama yangu alikuwa anaenda nyumbani kwa mke wangu na alikuwa anawaombea.
She used to pray, she used to tell my wife that, she prayed to my wife that to get, she's going to, like, she used to tell her that she was going to end up marrying a billionaire.
Mama Late Rwakatare alipokuwa anakwenda kwenye familia ya mke wake na Tibe, alikuwa anamuombea mke wake na Tibe, anamwambia wewe, mimi nakuombea uje uolewe na jamaa moja litajiri lina mchuzi.
I used to tell my wife that I'm the billionaire.
Huwa anamwambia mke wake yeye ni tajiri.
Not just a billionaire, a billionaire that my mom prayed for her to get.
Kwamba ni tajiri kwa sababu mama yake alikuwa anamuombea apate tajiri na amekutana na Tibe, na Tibe ni mshua.
She didn't really believe me when I told her that, really, you know. She didn't believe me. I told her, like, I'm the billionaire. And she's like, oh, you don't got no money. And I'm like, pff, okay.
Tibe alikuwa anamwambia mke wake kwamba mimi bwana, mimi ni tajiri. Alafu mke wake alikuwa anaonekana kwamba ana imani haba, wapi wewe haiwezekani. Lakini Tibe akamwambia, sikiza nikwambie, mimi ni tajiri.
And now that I tell her, I'm like, now you believe it? She's like, yeah, now I believe you. Yeah, you are a billionaire.
Tibe anamwambia mke wake, sasa unaamini alichokuwa anakisema mama kwamba mimi ni tajiri na mimi ninavyokuambiaga mimi ni tajiri, sasa unaamini? Alafu mke akasema, oh, ninaamini sasa.
That's what I'm trying to tell you guys, that mom was really close to God than what you guys think.
Ndio maana nawaambia mama alikuwa karibu sana na Mungu kuliko tunavyofikiria.
So she told my wife, said she's going to marry a billionaire.
Alimwambia mke wangu kwamba utakuolewa na tajiri, na hapa tuko sisi ni matajiri.
Now here we are. You know, yes, you know, but I really didn't even understand myself why she was really, no.
Ndio.
What had happened, my mom, every time I used to say that I didn't have no money, my mom never really wanted me to say that there's no money. She used to tell me, Mwiko.
Hajielewi mpaka yeye mwenyewe sasa hivi. Kwa sababu wakati mwingine alikuwa anamwambia mama, mimi sina pesa. Mama alikuwa anamwambia we mwiko usiseme una hela.
I didn't really understand, like, how can you really call somebody rich and no money? Yeah, I didn't have no money.
Na nilikuwa sielewi kwamba unawezaje ukasema tajiri afu wakati huo huna fedha.
So me, as Muta said, I'm an engineer. Yes, I'm a professional engineer.
Kama mtu alivyosema yeye ni mhandisi, kweli kwa taaluma yeye ni mhandisi.
So it didn't really make sense to me when Mom was telling me, you shouldn't act like you don't have no money. And I'm like, I'm acting just like as it is, I don't have no money.
Yeye ni engineer na mama yake alikuwa anamwambia sikiza, nikwambia acha habari zako ya kusema huna hela. Wewe sema una hela. Lakini akasema mimi sielewi, mimi ni engineer. Nawezaje nikasema nina hela wakati hela sina?
Anyway, let me keep on.
Ngoja niendelee.
She also taught me a lesson, a great lesson in life.
Mama alinifundisha somo la maisha.
Mom never spoiled us.
Mama hajatuharibu.
Mom never gave us, like how people were saying, like, you guys were born in a silver spoon. But no, we weren't like that.
Mama japokuwa alikuwa na mchuzi, hakuwa kama mama yule ambaye hakuweza kutuharibu kwamba sisi ni watoto sababu hela iko tu ndio hivyo hivyo. Hapana, mama hakuwa hivyo.
So what I understand, she didn't give us no money. She didn't give us anything, but she told us, like she made us believe that you had something.
Mama sio kwamba alikuwa anatupa mahela tu, lakini alitufanya tuamini kwamba tuna kitu ndani cha thamani kinachoweza kutusaidia katika maisha ya kwetu.
And me, I really didn't, like, I didn't believe it. I didn't believe it at all because I didn't have anything to believe that. But you know, like how they say things can change overnight?
Mimi kiukweli nilikuwa simuelewi mama na mambo yake, lakini kama jinsi ambavyo inasemekana vitu vinaweza vikabadilika kwa usiku mmoja.
I'm a living example. I was really in a dollar dollar and a Bajaj. Everybody knew me. But the next, like one morning I wake up in a VX. I didn't understand it.
Jamani, licha ya kuwa ni mtoto mama alikuwa na fedha, lakini alichezea daladala huyu na bajaji. Lakini kuamka tu baadaye hakuamini amejikuta kwenye gari la kifahari linaitwa VX.
And then now it really started making sense that what Mom was really saying to us, like you really have to believe, yes, you got to believe that it's there. And one day you will get it. And I didn't believe it, but she made me believe.
Sasa anaona uhalisia mama alichokuwa anakisema kwamba wao ni matajiri, na sasa iko katika uhalisia kweli wana mchuzi mrefu.
Now, I think, let me introduce to the most important person in my life, which is my wife.
Anataka amtambulishe mke wake, mke wa Tibe,
My beautiful wife, please come up.
mke mzuri mzuri wa Tibe, ukuje tumpigie makofi. Alikuwa anamwambia mume wake awe tajiri wa wapi, lakini sasa amekiona. Pigieni makofi mke wa Tibe. Wow.
Ni mrefu kidogo kwangu mimi, lakini I can handle it.
Thank you.
Anyways, nampenda sana mke wangu, my dear wife, I love you so much. Ni wewe ndo nilikuwa na wewe nikinywa maji na kuona kwenye maji.
Kwenye glasi. Do.
Yeah, so anyways, namshukuru sana mke wangu, amenizalia watoto wanne,
Wow. Wow.
Mimi nina neno fupi kwa ajili
Wow.
And I mean, wacha nikwambie how special she is to me.
yako ya kwamba hata wewe inawezekana kuinuka kiutajiri, kuinuka kiuchumi.
Amenizalia mtoto wangu wa kwanza ambaye nimemuita jina la babu yangu. Mtoto wangu wa pili nikamuita jina la baba yangu.
Au matajiri unaowaona wanaanza chini.
Mtoto wangu wa tatu nikamuita jina la bibi yangu.
Mtoto wangu wa nne nikamuita jina la mama yangu.
Kina mama oye!
Wow.
Let me tell you a little bit about this woman. Huyu mama kabla hajafariki alimtabiria mke wangu kuwa alikuwa anamwambia mke wangu, maliza, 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 uwe kama dada yako. Like tulikuwa tuna watoto watatu. Sasa mama maliza iwe wa nne. My wife yeye hakuwa anataka kabisa, alikuwa anasema tunamalizia hapo, ndo tunamalizia hapo. Lakini lucky enough, yani hatukujua kama hata mke wangu ni mjamzito. Mama yangu alipofariki, mke wangu akaanza kujisikia vibaya. Mimi nikadhani labda ni huzuni tu kwa sababu labda tumempoteza mama yetu nini.
Kitu tayari. Makofi kwa Tibe. Alisawazisha.
Kumbe bana kitu kimeshatiki. Sasa tukakaa tukamaliza msiba, tukapita mwezi, then mke wangu akaenda hospitali, tukajua kwa mke wangu ana ujauzito.
Wow.
Na the funny thing is mimi huwaga natabirigi kila kabla mtoto hajazaliwa. Najua kabisa, namwambia mke wangu bana, huyu atakuwa wa kiume, huyu atakuwa wa kike. We no fail. Nilikuwa yani zote najua. So then huyu tulipogundua kuwa ni mjamzito na huyu mtoto, nikasema ah, huyo ni mama.
Wow.
So and lucky enough bana, tumepata mtoto wa kike.
Wow, makofi tafadhali.
Kwa hiyo nimemzaa bishop yenu tena. Asanteni sana jamani.
Asante sana. Tumpigie makofi Tibe. Naomba tumpigie makofi Tibe. Naomba tuongeze makofi kwa Tibe na mke wake.